Na mimi hushangaa hawa qusas wanaotunga visa vya uongo ambao leo wamejaa. Karibuni nimeona mmoja, mimi najua watu warongo, lakini hii kali sana. Sema bana, mfano yani wazungumza maneno ya uongo makhurafi hao. Asema hawa makhalifa wanne hawa, maneno kama haya. Hebu tuwatizame wasemaje kuhusu maulidi. Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Nyinyi msemaje? Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Kwa yule mtu anayeelewa kidogo tu dini yake, akianziwa hivi ashajua nini? Ha? Naam? Mbona mjibu bwana? Ama khurafi atawadanganya tu hivi, ha? Wajua wazi nini? Ha? Sisikii, ha? Urongo. Si urongo, huu ni udajjal aswa. Wajua ukisema mrongo unamsifu. Mimi mpaka wakati mwingine nafikiria hawa watu mashetani, si watu. Wamekuja katika sura za watu kudanganya watu na kuwapoteza katika dini yao. Asema qala Abu Bakr as-Siddiq sizayo, man anfaqa dirhaman liajli al-mawlid an-nabawi kuntu ana wa huwa au kana rafiqi fil janna. Fahamu hiyo? Atakayetoa dirham moja tu kwa ajili ya maulidi, basi atakuwa mimi na yeye tutakuwa marafiki peponi. Hivi nyi katika akili zenu nzima, akili za kuzaliwa tu, Abu Bakar apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme kuwa niko na fulani na fulani peponi, pamoja na kwa yeye katika mubasharuna bil janna. Na Abu Bakar alikuwa na hofu, akiogopa radhiyallahu anhu arda, pamoja na kuwa ashabashiriwa pepo. Atasema kweli mtu akitoa dirham moja ya maulidi nitakuwa pamoja na yeye peponi? Yani yeye waingize na wengine pia peponi, sio? Kama angelisema maneno haya Mtume sallam, itaeleweka huyu ni mtume. Lakini Abu Bakar Siddiq si mtume, hawezi kusema maneno kama haya. Haya. Na Umar asema kisha dirham moja sijui kwa ajili ya kusoma maulidi sawa sawa sijui na kitu gani. Kisha Uthman bin Affan kaannahu hadara Badran wa Hunainan, kama amekipigana vita vya Badri na Hunain. Sipendi kutumia lugha hii, lakini nasema punguzeni bangi za Kisumu jamani, punguzeni kuvuta bangi makhurafi. Na wale wanaorekodi msiakate ya maneno, nakusudia kusema hivi, punguzeni kuvuta bangi za Kisumu, zitawaua. Na nyinyi mnaosikiliza, mkisikia mtu yazungumza kama hivi, mfungeni kamba, mumregeshe Mathare, huyu amewacha tembe zake huko. Nawaambieni kweli. Alafu kama wewe ni khurafi na una akili yako, ushamsikia mtu kama wazungumza, unashaka tena juu ya uongo wa makhurafi na kuwa dini yao si Uislamu. Huu ni Uislamu? Na Ali ibn Abi Talib ambaye ni Madinatul Ilm wa ana haya maneno ya kishia haya, na ndio sema pia hawa sijui mashia. Na kama huyu mimi nashukushuku waweza kuwa ni shetani amekuja katika sura ya watu, kisha ichukuliwe klipu iwekwe kwenye ma YouTube na ni kama ambaye azungumza mambo maana, kumbe uongo mtupu. Jamaa akavuta bangi, akaja akapewa mimbar azungumze, pewa maiki azungumze. Bangi za Kisumu hizi hatari sana. Sikia hizo. Sikia hizo. Watu wa Kisumu hapo wajua. Alikuwa na rais wapi hata kuhalalisha bangi. Sasa wangewapata hao wenzake hao. Wallahu almusta'an. Makhurafi. Sasa badala ya uongo, kama mungelikuwa mwasoma mungepata visa vizuri vya ajabu ambavyo sahihi. Haina haja kuwadanganya Waislamu na kuwatia katika mabalaa na uongo na ukhurafi, bid'a na shirkiyat, kwa sababu kutunga uongo.
Sikiliza hiki kisa cha kweli kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bukhari na Muslim. Ma jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اشترى رجل من رجل عقارا له. Bwana mmoja amenunua kutoka kwa mwenzake aqar. Aqar ni asset kama ardhi, nyumba. Kwa amenunua ardhi kwa mwenzake. فوجد الرجل الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب. Ile bwana alinunua ile ardhi kwa yule mwenzake, katika kuchimba, katika shughuli yake anataka kuifanya katika ile ardhi, akapata kuna kama mfano wa chungu kikubwa kina dhahabu ndani, kimejaa dhahabu ndani. Faqala lahu alladhi ishtara al-aqar, yule alinunua ile ardhi akamwambia yule mwenzake, khudh dhahabaka minni inma ishtaraytu minka al-ardha wa lam abta' minka adh-dhahab. Amwambia bwana, chukua dhahabu yako hii, mimi nilinunua kwako ardhi, sikununua dhahabu. Hii dhahabu ni yako. Mfahamu? Hebu usawirishe, ingelikuwa ni leo ingekuwaje? Jamaa amekuuzia ardhi, baada ya kuuzia ukichimba hapo apata jungu limejaa dhahabu, ukichimba hivi jungu lingine limejaa dhahabu, ukichimba hivi jungu la dhahabu. Wajinga ndo wali wao, utasikia hivyo. Jamaa ashapata bwana, wajinga ndo wali wao. Tena atakuita mjinga yani, hata asemi kwa hii riziki Allah anampa. Huyo aenda kumwambia, mimi ninanunua kwako ardhi, sikununua dhahabu, kwa dhahabu yako chukua mwenyewe. Anashangaa. Subhanallah, ule uaminifu aliokuwa nao wa hali ya juu sana. Yani mwingine atangeficha, yule anamuuzia ardhi. Sasa la ajabu zaidi ni huyu aliambiwa haya maneno. Faqala alladhi ishtara al-ardha inma bi'tuka al-ardha wama fiha. Na yule muuzaji akamwambia, na mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo ndani yake, kosi yangu hiyo. Mimi nishakuuzia wewe ile ardhi, sijui kuna nini ndani, mimi nishakuuzia basi خلاص, tushamalizana bwana. Kwa hiyo ni haki yako. Huyu leo yuaitwa nani? Yule aitwa mjinga, huyu aitwa mjinga zaidi. Umeelewa? Leo katika maisha ya leo watu wanavyoishi, yule wa kwanza ataitwa mjinga, huyu ataitwa mjinga zaidi. Yule ataitwa mjinga kwa kuwa mwaminifu, kwa kumwambia yule bwana, bwana nimepata jambo fulani, mimi chukua mwenyewe, mimi naona si haki yangu. Na yule anamwambia, mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo ndani yake. Aniletewa azubaba. Unaona bwana, watu wa majengo kwambia asuasua bwana, aniletewa asuasua, asobeba. Sema hivyo eh? Ndio watu wanavyoishi siku hizi, ulaghai ulaghai, utapeli utapeli, ndio watu wanavyoishi. Lakini hawa wawili, angalia uaminifu hali ya juu waliokuwa nao. Sasa la ajabu, si washafikia hapo, umwambia mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo ndani yake. Yule mwingine anambia la, mimi umeniuzia ardhi ukuniuzia dhahabu. Fatahakama ila rajul, mpaka ikafikia kuhukumiana. Watu waenda kotini kwa mfano, wakiuliza kwa nini bwana? Kwa sababu huyu aniuzia mimi ardhi, mmepata dhahabu ndani yake, na ile dhahabu si yangu, ni yake. Na yosema ni yake yeye. Yule jaji atasema ni yangu, lete. Sio fahamu wa kwetu hapa. Atakwambia hii ni yangu mimi, si ya huyo wala si ya huyu. Fahamu eh? Watu wateta kwa sababu ya amana. Kila mmoja asema hii ni yake, hii asema ni yake. Ndio maana akasema kisa cha ajabu sana. Kama sikuelezwa katika Bukhari na Muslim, ingelikuwa ni kisa dhaifu dhaifu, tunasema hii kisa cha kutunga tu. La, kisa kweli Mtume sana akieleza kimetokea kwa umma wale waliopita, ule uaminifu waliokuwa nao. Kwa hiyo wakahukumiana kwa bwana mmoja.
Faqala alladhi tahakama ilayhi, yule bwana aliyewekewa hii hukumu baina yao ni kama amefurahishwa sana na ule uaminifu wa mabwana, akawauliza alakuma waladun, nyinyi mna watoto? Faqala ahaduhuma li ghulamun wa qala al-akharu li jariya, yule mmoja akasema mimi nina mtoto wa kiume, yule mwingine akasema mimi nina mtoto wa kike. Qala ankihu al-ghulama al-jariya, sasa nyinyi tutawaozesha watoto wenu, wewe mtoto wako wa kiume atamoa binti yake huyu bwana. Wa anfiqu ala anfusikuma minhu watasaddaqa, kisha mtumie hiyo dhahabu iliyopatikana pale katika harusi ya hao watoto, muwape wao. Huyu watoto wa kiume itakuwa ndio mahari yule mtoto wa kike. Haya, na harusi ifanywe, basi waishi pamoja, itakuwa ni nyote wawili, huyu mtoto wake atafaidika na mtoto wake atafaidika. Wal hadith muttafaqun alayh.